No, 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 no. Eh. Oh ya Rabbi Mungu amekumba wewe afu amenipa ndio zawadi, wala ishetani anaona wivu.
Naitwa Saniona, ni mwongozaji wa video ya wimbo huu wa You Are My Valentine ulioimbwa na Tori Bwai.
Kwa majina naitwa Joseph Hezlon Tolage almaarufu kama Tori Platnumz. Nafanya mziki wa Bongo Flava.
Uandaaji ya maudhui ya video hii ulitokana na nyimbo yenyewe, yaani baada ya kusikiliza wimbo mwanzo mpaka mwisho ndio nikaandaa maudhui yake ambayo ina relate na maudhui ya wimbo wenyewe ulioimbwa na msanii ili kitu kiwe cha uhalisia.
Wimbo wangu unahusu Valentine. Wimbo wangu unahusu Valentine ambayo nikizungumzia Valentine ni siku ya wapendanao.
Nikiwa kama mwongozaji wa video ya wimbo huu nilihakikisha kwamba maudhui inatoka ipasavyo kama jinsi ilivyoandikwa, kuanzia uimbaji wa msanii katika uonyeshaji wa matukio yake pamoja na uchukuaji wa video nzima katika kila mandhari.
Naitwa Wandu Captain James. Mimi ndo nilikuwa DOP katika wimbo wa My Valentine wa msanii Tori Platnumz. Nimeweza kukizi kitengo changu kwa kupose baadhi ya shots kwenye video hii, na pia nimeweza kucreate story ambayo imeendana na maudhui ya nyimbo. Kwenye nyimbo hii ya My Valentine nilikuwa nimetengeneza sini tano ili kufanikisha music video hii.
Naitwa Pius Dismas Mosha almaarufu kama Papsi. Katika video hii ya nyimbo ya My Valentine ambayo imeimbwa na msanii Tori Platnumz, nimeshiriki kama camera operator, yani ambaye anashughulika na kamera kuhakikisha zinapatikana shoti nzuri na zenye kuleta maudhui yanayoendana na nyimbo.
Msanii pamoja na wahusika wote waliohusika katika video hii walivaa uhusika ipasavyo katika kuonyesha na kuvisualize matukio yote katika scene na vipande vyote vilivyotumika katika video hii.
Kwa jina anaitwa Ibrahim Musa. Mimi kwenye wimbo wa My Valentine nilisimama kama gafa. Kwenye uandaaji wa video hii nilikuwa nachukua muda karibia wa masaa 2 hadi 3 kufanya setup ya taa. Tulitumia location tano. Location tatu zilikuwa na mwanga wa asili na location mbili zimetumia mwanga wa kutengeneza. Sini ambazo zilikuwa tunashuti indoor au ndani, tulikuwa tunatengeneza taa ambazo hizo taa tulikuwa tunatumia warm light ambazo zilikuwa zinasaidia kutengeneza picha nzuri na angavu zaidi kabisa. Kwenye location ambayo tulikuwa tunatumia nje, tulikuwa tunatumia mwanga wa asili, picha zilitoka vizuri kabisa, yani quality yake ilikuwa ni nzuri hadi mimi mwenyewe nikaipenda.
Kwenye kuandaa music video ya My Valentine imenichukua kama wiki moja ili kuikamilisha video hii.
Maudhui ya video ya nyimbo yangu inaendana sana na audio yangu of course, kwa sababu ukiangalia location ambazo tumetumia kushoot hiyo video, mavazi, the way character wangu alivyocheza kwenye ile video, tumefanya poa sana kwao, inaendana kabisa na maudhui ya kwenye audio yangu.
Kwa majina naitwa Amiri Salim Mosh aka Mosh Motion. Katika video hii ya Valentine ya msanii Tori Platnumz imetumika kama mhariri. Swala la taswira ya video hii ukiangalia ni kwamba imefata kila stage ambayo inahitajika kufanyika katika production. Ukianza kuangalia katika uchukuaji wa shots, mimi kama editor shots nyingi nimeziona zipo sawa, zipo quality. Yaani kiufupi video hii imechukuliwa katika ubora wa hali ya juu.
Katika video hii kimetoka kwa ubora wa hali ya juu kabisa, tukizingatia na teknolojia sasa hivi kwenye taswira zetu, tukitazama video high quality, high definition quality HD, na tumehakikisha kila kipande kinatoka kwa ubora huo ili kuleta maana na mvuto, hata mtazamaji anapoenda kuangalia anaelewa dhahiri kwamba nini kinamaanisha.
Changamoto tulizokutana nazo location ni pamoja na Watu walikuwepo location kushangaa shangaa ni kazi tunayofanya, means hawapo aware na kitu tunachokifanya. Kwa hiyo ile ni challenge tunakutana nao, kwa sababu unakuta video inaweza isitoke kwenye quality jinsi watu wanavyoshangaa shangaa na zile wapita wapita njia. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto tulizoface.
Changamoto kwenye upande wa mwanga iliyojitokeza, wakati mwingine unakuta tushafanya setup na tumeshajaribu, kabla ya kuanza kushuti umeme unakatika. Hiyo ndio changamoto kubwa, na changamoto nyingine ilikuwa mvua, kutokana na kipindi kilichokuwa tunashuti ilikuwa ni kipindi cha mvua. Mnataka kushuti, mmeshaona mwanga umekaa vizuri, ghafla wingu linatanda, kwa hiyo ule mwanga tunakosa, inabidi turushe tena mbele siku ya kufanya kazi.
Vifaa vilikuwa salama wakati tunashuti, na pia hakuna kifaa chochote ambacho kimepata uwalakini au kimeharibika. Kwa hiyo nipende kusema au kushukuru kwa wote ambao wametusaidia vifaa hivi na wengine ambao wameonyesha ushirikiano wao katika kushuti music video hii. Tunawashukuru sana, na pia tunaamini kazi hii itatupa utambulisho mzuri sisi waongozaji wa kazi hii pamoja na msanii mwenyewe, tukiamini kwamba na sisi tuna uwezo na bado tunafanya.
Nimetumia siku 7 katika kufanya editing. Pia wimbo huu unaonekana katika format ya HD, high quality na una urefu wa dakika 3.
Bajeti ya wimbo huu imegharimu kiasi cha shilingi 500,000, ikiwa bajeti ambayo iligharimu sana ni kwenye permit za location, yani uombaji wa vibali vya kushoot location pamoja na vifaa tulivyotumia katika production nzima katika uzalishaji.
Oh no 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 no. Eh, awe.
King Genius.
Music.
Oh no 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 no. Eh. Oh ya Rabbi Mungu amekumba wewe afu amenipa ndio zawadi, wala ishetani anaona wivu livotoka maridadi. Penzi hadithi niache nisimulie, umekuwa mvumilivu, acha nkuveshe kidani. Nimefanya tambiko wasije wakaniibia. Leo siku wapenda nao, nimeamua kukuimbia. Acha nilinge nitambe, mana wewe wa kwangu mie. Tena nibusu hadharani ili rohoni waumie. Leo baby sema zawadi gani unataka, mana from January mejichanga changa upate unachotaka. Tena usiona aibu baby, wewe niambie, maana nakupenda mwenzako nahisi kufa ku. Oh baby, you my Valentine, you my Valentine, you my Valentine, you my Valentine. Oh, mapenzi bana, ukipenda unazamia, lako langu unanipa vitamu zaidi ya biliani ya ngamia. Mwenzenu nampenda mpenda msichana mmoko, mwenzenu mimi nikimwona napagawa, mwenzenu ananipenda nipenda, mimi hapa mmoko, akiniona